James Sangi na promota wa pambano la ngumi la kihistoria kati ya bondia Arnel Tinampay na bondia Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania na Arnel Tinampay kutoka nchini Philippines. Kama ulivyoona leo hii tumempokea Arnel Tinampay kutoka Philippines, ameingia jijini Dar es Salaam siku 11 kabla ya pambano, lakini kubwa amezungumza leo kwamba ameingia anataka kwamba kuclimatize weather, kuweza kupata hali ya hewa ya kuweza kuzoea mazingira, na vile vile anasema hata masaa kati ya Philippines na Tanzania yako tofauti. Kwa hiyo ameweza kufanya hayo kuja mapema ili kuweza kuzoea mazingira. Lakini kubwa, Arnel Tinampay akiwa nchini Tanzania siku ya Jumatano tarehe 20 atafanya face off, atakutana na bondia kwa mara ya kwanza, atakutana na bondia Hassan Mwakinyo katika face off, na atazungumza mengi siku hiyo kwamba amejiandaa nini na kitu gani tutarajie siku hiyo ya tarehe 29 anakwenda kuifanya kwa Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo naye atapata nafasi naye kuelezea Watanzania zaidi ya milioni 50 kuambia nini anatarajia kukifanya siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium. Ila naweza nikaambia Watanzania ambao mlikuwa hamwamini kwamba sasa hivi mazingira mambo yote yamekamilika na kwamba tutarajie tu, nasema asilimia 99.9 ya maandalizi yote yamekamilika, kasoro asilimia 1 tu ambayo ni kupanda bondia wetu Mtanzania pamoja na Arnel Tinampay ulingoni siku ya tarehe 29. Mimi nawaalika Watanzania wote siku hiyo kuweza kuja kumpa hamasa bondia wetu Mtanzania Hassan Mwakinyo, kwani ana kibarua kigumu sana cha kuweza kuidhihirishia dunia kwamba ana uwezo mkubwa na yeye kuwa bondia nambari 1 Afrika haikuwa makosa.
Adjust sa oras ito tapos hindi mabigla yung pagkuha ng timbang.
Alikuja mapema kwa sababu anataka niandae vizuri kwa sababu ile muda ya Filipino na kwetu hapa Tanzania ni tofauti, ni masaa 5, ni mbali sana. So anataka ku adjust ile muda, alafu ile ya mzito zake anataka ku balance pia. Na sisi anafurahi wote. We're very happy that you are welcoming us here in Tanzania all the way from Philippines. Nashukuru Mungu, asante sana. How do you see this fight? Ano yung tingin mo sa laban na to?
Sa tingin ko, yung kalaban ko malakas. Gagawin ko na lang lahat para mapaganda yung laban. Gagawin ko lahat na manalo. Magandang laban.
He said that aliandai vizuri ile mchezo hii toka kabla kusafiri toka Filipino aliandai vizuri ajili ya mchezo hii, kamwambia hivyo.
Anamzungumziaje mpinzani wake, anamfahamu?
Ni mtu mzuri sana hiyo mchezo hii, ana nguvu kweli kweli. Alisema lakini yeye imeandaa hiyo pia. Yeah. He's looking forward for the fight and he knows very well Sam Joaquin, that he is a very strong guy. So, but he said he is prepared.
Akiwa anatokea kwenye camp ya Manny Pacquiao, hiyo inaongeza faida gani kwake dhidi ya kuelekea kwenye pambano hilo?
Dahil sa team ni Pacquiao, ano yung makukuha mo dito sa laban na to? Hindi sa pera, yung anong tawag dito?
Inspiration.
Anong tulong sa bilang isang boxer na katulad mo, anong tulong para sa iyo ang magigain mo sa laban na to?
Dahil sa doon ako nag-training sa kampo ni Manny Pacquiao, malaking tulong yun sa akin na mapaganda yung pag-prepare ko sa laban na to.
So najua wote tunafahamu ile team ndani ya team ya Manny Pacquiao team. So najua yeye iko moja kwa ndani ya team ya Pacquiao, yeye na inspire sana kwa mchezo hii, na yeye anabeba paka hapa ile jina ya Manny Pacquiao team. Ndio yeye aliandai vizuri kwa sababu Yeye anataka kubeba ile jina ya Manny Pacquiao kubembeleza zaidi ya katika ya team yote ya team Manny Pacquiao.